Kitambo sana, unaingia ukitoka, unaingia ukitoka. Nini tatizo?
Ndugu yangu Mashati, hapa nilipo kiba wala mchana.
Okay, usifanye hiyo story ndefu. Nyumbani sio mbali na hapa. Ningekuomba tuandamane wote ukajue kwangu pia, na tutaongea zaidi.
Okay, sawa, haina shida.
Let's go. Frank, kama unavyoona hii ndiyo nyumba yangu, mzee kanijengea. Yeye yupo zake mjini, kwa hiyo japo haijaisha, lakini nitaiendeleza. Karibu kae bwana, karibu.
Ndugu yangu, maisha ni gharama sana. Nimezunguka kila kona kutafuta kazi, angalau tu nipate kitu chochote cha kutia mdomoni, lakini nakosa pia.
Frank, hivi unaishi peke yako ama mzee kaondoka? Kwa sababu haiwezekani upo shule alafu unafanya kazi. Why Frank?
Ndugu yangu, ni historia yenye siwezi elezea kwa saa hii. Mzee yupo, ila changamoto za hapa na pale, kwa hiyo inabidi na mimi nipambane.
Okay, sema wewe ni mwanangu, unajali afya yangu na unajali yako pia. Acha nisikuache hivi. Shika hii simu, itakusaidia majukumu yako binafsi. Ndani iko na hela.
Shukuru sana Mashati, Mungu akulinde na akubariki. Katika ndugu, wewe ndiye ndugu namba moja.
Kawaida, nitamshukuru kwa kila njia. Basi nisikuweke sana. Mimi nilikuwa naelekea zangu mjini kwa sababu mzee kaniagiza kazi yake. So I take next time bro.
Shwari kaka, nikutakie mchana mwema.
Shwari, aminia. Ningelikuwa nimeoa, shemeji yako angekupikia.
Cha utani mwanangu, acha nielekee basi.
Frank. Sawa, hamna noma. Wewe karibu bwana.
Poa,
Wewe jisikie huru. Next time utakuta nyumba nimerekebisha kila kitu. Sio unaona bwana.
haina shwari.
Aminia bwana.
Uwe na mchana mwema.
Ah, karibu bwana.
Mashati, kwa nini Frank yafukuza fukuza?
Mi sijui chochote kwa sababu nilikuwa na mwalimu J, lakini akaniambia kuwa na deni kubwa toka ingie form 1 hajalipa.
Sasa wewe kama rafiki yake utamsaidiaje?
Yule mimi kumsaidia nitamsaidia, lakini yeye toka aondoke hajanitafuta, nitamsaidiaje mtu kama huyo?
Pia wewe naye jaribu kumtafuta.
Okay, wacha baadaye nitamtafuta, kama atanijibu nitakwambia, kwa sababu unajua fika yule ndo kiumbe tunayemtegemea darasani. Sisi basi unavyotuona sisi tumeingia na mlango wa nyuma, tunajua tena wale tumeingia na mlango wa nyuma, tunajaribu kusoma ilhali maisha yasonge, tuambiwe tumefika form 4, lakini ndio hivyo, wacha baadaye nitamtafuta basi.
Sawa.
Mary, niko na swali nataka nikuulize.
Uliza.
Hivi utakapomaliza masomo yako sekondari, una kipi cha kufanya?
Mimi babangu ana makampuni mengi. Sasa ningependa kujiunga na hizo kampuni zake.
Ala, kwa hiyo nataka kusema babako wewe ni tajiri.
Ndiyo.
It's look good. Pia mimi babangu ni tajiri, ana manyumba, magari, but mimi huwa sipendi kuja nao kwa sababu bado kijana, najipenda kiufupi. Mimi ningependa unapomaliza shule ujiunge na kampuni ya babangu. Sijui unasemaje?
Sawa.
Babangu ana makampuni mengi sana. Mimi nipo tu pale nyumbani, naishi peke yangu, nimejengewa. Kwa hiyo sina shida kiufupi. Ndio maana hata Franco huwa namsaidia sana.
Sawa pia. Then what about you?
Kuhusu nini?
Ungependa kuwa nani pengine ukimaliza shule?
Wow. That's a good question. Mimi malengo yangu kiufupi, nataka kuwa mwigizaji filamu, lakini babangu ananikataza kwa sababu ana yale makampuni niyasimamie, lakini natumai kote nitaingia tu.
Sawa.
Unaambiwa njia mbili zilimshinda fisi, lakini mimi na imani lazima zote nizishike na nizidhibiti. Nimekumbuka kuna kikundi cha sanaa kinatokea maeneo ya Kenya, Rabai Sub County, kinajiita God Youth Group. Hicho kikundi ninawafuatilia sana, kazi zao nzuri, zinapendeza, zinafunza, yaani mpaka wao nasikia raha, lakini sema masomo sijamaliza. Ningependa nikuchukua, tunaenda kule wote tukajumuike nao.
Sawa, ila mpaka nikawauliza wazazi wangu.
Sawa basi, hamna shida, wacha tuwae nyumbani kwa sababu naona jua ndo hilo. Tumekaa tunataka kujisomea wenyewe.
Yes, nakusikiliza Mashati, kwa maana hii sio njia yako. Imekuwaje leo?
Pole kwa usumbufu. Nilikuwa nataka tu kukwambia.
Kuniambia nini? Yaani unatoka mbio zote huko na huna cha kuniambia. Acha niondoke.
Samaila,
Hivi unanishika kwa ruhusa ya nani? Kwani mimi ni demu wako ukiniangalia?
wala una wasiwasi. Sema moyo wangu umekuchagua wewe. Sijui nakosea wapi Samaila, ili nirekebishe. Nakupenda sana Samaila.
Ala, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Hilo liweke akilini. Na kuheshimu, kwa naomba uniheshimu please.
Najua kwako unaonekana mwigizaji, ila kwa kweli hii siyo drama. Kwa hili huwezi lijua isipokuwa malaika na Mungu wetu sote.
Sina muda wa kusikiliza mambo yako. Kuna mtu ametokea kunipenda. Kwa hivyo nafasi hiyo haipo kwako.
Fine, nimekuelewa. Labda nione tu kama ndoto, kumbe ni ukweli. But one day you're gonna miss my boring face. As a man, I have born to survive and succeed. Samaila, have a hope day.
Hodi. Habari ya sasa mzee?
Salama kabisa, hujambo?
Ah, sijambo.
Sawa.
Nilikuwa nakuulizaje hivi? Kuna kazi hapa huwa waweza ajiri?
Kazi niko nayo, lakini sasa kazi yenye nasajili inategemea na masomo yako kwa level gani. Sijui kama documents zako zinasemaje.
Ah, mimi bado nasoma ila nishughulishughulie tu kwa sababu ya kulipa ada shule na hata mambo ya kula.
Sasa mimi nitakuaminiaje kwamba hujatoroka kwa boma kutafuta kazi bwana? Najua generation ya siku hizi wamekuwa wajanja. Hivi umetoroka wazazi wako, umekuja kuulizia kazi, haijalishi iko hapa.
Umeajiri mtoto wa shule, sasa itakuwaje?
Haina shida mzee.
Shida iko maanake sasa hivi sheria zafuatwa bwana. Chini kaja nikawekwa pingu hapa bure nikafungwa. Hasa itakuwa sasa nimejiweka mahali pabaya sasa. Utakuwa na documents za shule zikaonyesha umefikia mahali fulani, umemaliza shule. Kwani imekuwa hali gani mpaka sasa hivi unatafuta kazi na wasoma?
Ah, mzee mimi sitaki kueleza. Yaani hadi ya kufagia fagia hapa, kusaidia kusafisha safisha, hauna yote.
Sawa, nimekuelewa watafuta kazi. Lakini sasa umeniambia watafuta karo ya shule, si ndio? Sasa itajuaje mimi kuona mdhamini au kunijulisha kwamba hujatoroka shule? Sasa nikuelewe zaidi sasa. Una ID unayo mwanzo?
Sina ID.
Eh, maanake mtoto wa shule alikuwa na ID na nihatia kwa ajili ya mtoto wa shule.
Sawa. Lakini
Sawa. Kama utakuja na mdhamini ila mjombako ama mzazi wako wa kunijulisha kwamba imekuwa hii ABCD, unashikilia hapo ukitafuta karo, itakuwa basi ni kama ushahidi wangu ile hali nimevamiwa hapa, nimeulizwa mbona umeajiri mtoto wa shule. Wewe mwenyewe si wajua ni hatia.
yeah, sawa. Lakini ni hapa basi nitaangalia huko mbele.
Eh, kwani huwezi kuja na mzazi ama mtu yoyote mwenye anaweza kutambulisha kwamba
Kusema kweli mimi mzazi ni kama alipita mbele za haki.
ume
Amepita mbele za haki.
oh, na mjombako, bradhako.
Mimi sina ndugu.
Eh. Ah, sawa, usijali kwa hilo, atanisamea bwana, labda angalie kwengine utafanikiwa.